Hii ni Fad Media kwa habari motomoto, burudani pia michezo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia.
Naam, kuelekea mchezo wa kesho kati ya Namungo dhidi ya klabu ya Young Africans. Klabu ya Young Africans itamkosa winga wao Farid Mussa ambaye alipata majeraha katika nyama za paja kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo uliomalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Vile vile Young Africans itaendelea kumkosa Heritier Makambo ambaye bado hajawa fiti baada ya kupata majeraha. Wakati huo huo, mshambuliaji wao wa klabu hiyo Fiston Kalala Mayele amerejea kikosini baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons ambapo alikuwa akiuguza majeraha aliyoyapata kwenye mchezo dhidi ya klabu ya Ihefu wajukuu wa Mbogo Maji pale mkoani Mbeya. Na kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze amefunguka na kusema ugumu wa mchezo wa kesho utakavyokuwa. Amesema tunawafahamu vizuri Namungo ni timu nzuri na yenye ushindani, kwa hiyo na sisi Young Africans tumejipanga kuhakikisha tunamaliza mzunguko wa kwanza kwa kupata pointi tatu muhimu ambazo zitawafanya waendelee kukaa kileleni. Vile vile amesema anawaamini wachezaji wake kuwa watafanya vizuri licha ya kuwa na muda mchache wa kupumzisha miili yao kwa kuwa na ratiba ngumu iliyosongamana karibu karibu. Na vile vile amewaomba mashabiki wa klabu hiyo ya Young Africans kujitokeza kwa wingi kwenda kuisapoti timu yao, maana nao ni sehemu ya wachezaji 12 wa Yanga. Ukiwatoa wale 11 wa uwanjani, wao wanakuwa sehemu ya wachezaji 12. Na kwa upande wa Namungo wamesema wao wamejipanga kisawasawa kuhakikisha wanapambana kupata matokeo mazuri mbele ya Young Africans. Na leo hii kikosi cha wananchi Young Africans kimewasili pale Lindi kikitokea mkoani Mtwara ambako walifikia siku ya jana na wakaweka kambi pale, na siku ya leo wameweza kusogea katika mji wa Lindi ambako mchezo utapigwa katika uwanja wa Luangwa. Na tazama hapa namna ambavyo Young Africans wamewasili pale mjini Lindi. Naam, hizo ni updates za leo za kimichezo ambazo tumekuandalia sisi kama Fad Media. Asante mwanafamilia wa Fad Media kwa kuendelea kuwa nasi. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama hujafanya hivyo, na vile vile share, comment taarifa zetu kuendelea kutufanya kuwa bora. Asante.